Kwenye masala ya kisasi, mtu kufanyiwa mfano wa vile alivyofanya katika jinaya, lazima ndani yake kuwe na uadilifu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayn wal anfa bil-anf wal udhna bil-udhun was-sinna bis-sinni wal juruh qisas. Inna an-nafsa bin-nafs, hakika nafsi kwa nafsi, wal 'ayna bil-'ayn, jicho kwa jicho, wal anfa bil anf, pua kwa pua, wal udhna bil udhn, sikio kwa sikio, wasinna bisinni, na jino kwa jino, wal juruha qisas, na katika viungo vile vile kuna qisas. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mumathala, akaleta kufanana katika vile vitu ambavyo vinabidi vichukuliwe qisas. Wa hiya al-adlu, na hii al-mumathala ndio uadilifu, ndio uadilifu. Allahumma, pale mtu atakapokuwa amekusudia kuidhuru nafsi yako na ukawa unajihami, katika kujihami ikapelekea kumfanyia kitendo kibaya zaidi, lakini makusudi yako yalikuwa kujihami, hapo la basi. Lakini unapokuwa unalipa, basi lazima uwe ni mwenye kujifunga na al-adlu. Bali kisasi katika viungo hakiwi illa maa amni al-hayf, isipokuwa mpaka kuwezekane kutekelezwa kisas na kusiwe na al-hayf, yani adh-dhulm. Na ndio maana kisasi katika viungo wanasema ikiwa mtu amemjeruhi mtu mwingine na kumjeruhi kwake hakujafika katika mfupa, huu kujeruhi kunakuwa hakuna kisasi. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni ngumu mtu kufanya al-adlu. Yani mtu amekuja kumkata mtu mwingine labda kwenye paja lake, lakini kwenye kule kukata, ule ukataji haujafika katika mfupa, hapo hakuna kisasi. Kutakuwa na vitu vingine kama inavyozungumzwa katika sheria, lakini kisasi hamna. Kwa nini? Kwa sababu hapa kutakuwa na ugumu mtu kukata mfano alivyokata yeye, isipokuwa mpaka lile jeraha litakapofika katika mfupa. Likifika katika mfupa, naam, hapa uwezekano wa al-adlu upo, hapo kisasi kinaweza kufanyika. Haya yote kwa nini? Kwa sababu ya kuwataka watu wabaki katika uadilifu na wasitoke.